Wakazi hao wamedai kwa muda ambao mvua imeshuhudiwa eneo hilo, hofu ya kupata maradhi yanayosababishwa na maji chafu imezidi, kwani mara nyingi watoto huchezea maji yanayotoka kwa mtaro wa vyoo pamoja na mitaro ambayo yamekwama.
Kwa kweli ni kwa sababu ya majumba yetu pia kuna kama wapangaji wengi wanatumia kama matishu nini, ndio ambapo kwamba wamebloki haya mambo. Na kwa ukweli pia kwa upande wa manispaa walikuwa wameziba kwa sababu kwa wanatengeneza, lakini kwa vile jamaa wengi walikuwa hawaelewi mambo kama haya, wakaanza kuleta complain, lakini walivyojua wamenyamaza, na viongozi kama konsla wamekuja hapa wakaangalia na tukapusha haya maneno mbele na wakatuelewa pia. Njia kama hizi ni njia ambazo kwamba watu wengi sana wanapita, ni watu ambao kwamba waenda misikitini, watu ambao waenda maskuli, watoto, lakini zaidi ilikuwa kwa watoto, kwa sababu harufu zimeingia mpaka majumbani, kulikuwa kunaanza kuleta matatizo kwa watoto.
Aidha, kulingana na Shafia Ahmad ambaye ni mwalimu wa madrasa eneo hilo, amesema watoto wanaoshiriki madrasa wamepungua, huku vibanda vya kutayarisha vyakula pia vimefungwa kutokana na uvundo unaotokana na kukwama kwa maji ya mitaro eneo hilo.
Swala la bomba kujaa hili ni tatizo kubwa sana ambalo serikali ama kaunti iangalie sana, kwa sababu kutokana na mazingira yetu sisi ni watoto wengi sana wako hapa, na sisi ni kama viongozi hapa tunasomesha watoto, lakini wakitoka kwenda nyumbani unakuta saa nyingine watoto wanachezea chezea maji machafu, wanaenda kula kule kwa mata vyakula, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wangeliangalia vizuri tatizo kama hilo. Ni katika mambo ambayo yanaweza kutokezea, lakini yanaweza kurekebishwa, kwa sababu mvua ni ya Mwenyezi Mungu, huwezi kusema isije. Ikija mvua yakitokezea matatizo kama hayo, inafaa kurekebishwa tu basi. Kwa kweli mimi sijapata athari yoyote, lakini nimeona athari nyingi, kwa sababu nimefikia kipindi sisi tunakuwa tunaenda kuchukua vyakula katika hoteli pale, lakini hoteli inafungwa, unakuta hoteli watu wanafunga kwa sababu ya maji machafu, mazingira machafu. Na hata kama hutofunga hoteli huwezi kupata watu kwa sababu mazingira ni machafu. Kwa hiyo.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Binti Omar Said.